Hi guys, welcome to my channel. In case you are new here, please usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Naweka vizuri nywele zangu, naona kama zimekaa vibaya. Samahani kwa mafansi wangu wote ambao mmekuwa mkiniangalia na mkifuatilia video zangu siku nyingi sana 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 na kujifunza vitu mbalimbali hapa kuhusu utafutaji, kazi zao nje, maisha ya kuishi yanakuwaje, changamoto zake, vipi mtu anaweza akahandle zile changamoto na vitu vingi sana ambavyo tumekuwa tukijifunza. Lakini tu mmeona ghafla nikawa sionekane hapa kwa miezi kama kadhaa, sijaweka video yoyote. Nadhani watu wengi mmekuwa mkijiuliza na wengine mmekuwa kunitumia message pia za kawaida kuwa dada vipi, mbona kimya, wananitafuta pale Facebook, wananitafuta kwenye WhatsApp. Dada mbona kimya, hutuletei video, hatukupati na nini. Kidogo tu ambacho nataka niwatoe wasiwasi na niwaondoe hofu. Nilirudi Tanzania, nikawa nina likizo, mapumziko kidogo, kuona familia hapa na pale na mambo mengine kama mnavyofahamu, na nikapatwa na changamoto kidogo ya hapa na pale. Unajua unapokuwa mbali vitu vingi vinakuwa ni kama vimesimama au ni kama vigeni kwako, unaweka mambo sawa. Lakini namshukuru Mungu kila kitu kilikuwa sawa. Lakini baada ya hapo tena nimepitia kuna changamoto za hapa na pale, nikapata na mgonjwa, alikuwa mdogo wangu anaumwa, mwisho wa siku Mungu akamchukua. Kwa hiyo yote kwa yote namshukuru Mungu. Lakini katika yote hiyo tena pia na mimi mwenyewe nilikuwa nikipitia kwenye kuumwa, nikawa napata homa za hapa na pale na nini, vitu vingi vingi. Lakini ninachomshukuru Mungu, ambacho naendelea kumshukuru Mungu na namshukuru Mungu kwa yote na kila siku, kama mama au kama mwanamke hutamani tu kuishi hivi hivi ukiwa peke yako au ukiwa unatafuta tu pasipo kujua mwisho wa yani mwisho wa kile unachokitafuta ni nini, au mwisho wako wa kutafuta wewe kama mwanamke ni nini. Mwisho wa kutafuta kama mwanamke ni kukaa chini ukaseto maisha yako, ukala na familia na ukakiona kile ulichokitafuta hata kama ni kidogo, ukakitumia wewe na familia yako. Lakini familia yako ni nini? Ni watoto na mume. Hiyo ndo fikra ya kila mwanamke anatamani ikifika wakati we hivyo. Kuwa ifike wakati wewe kama mwanamke utakuwa na maisha yako ya kukaa wewe kama wewe, ukiwa na familia yako, ukiwa na watoto wako, ukiwa na mumeo na nini, mambo yanakuwa yanaenda sawa. Nashukuru kwa wale wote ambao mlinipongeza baada ya kumleta mwenzi wangu hapa kuwa tumechukua hatua ya kwenda kwa wazazi na nini na vitu vingine vikaendelea. Kwa hiyo namshukuru Mungu na nawashukuru pia na nyie kwa kunipongeza, watu wote mlionipongeza pia. Lakini nilipokuwa nikipitia homa za hapa na pale na nini na nini, ni kwa sababu Mungu alinijalia kunipa zawadi ambayo kama mwanamke una expect hicho kitu kuwa unatamani iwe. Na hamna mtu ambaye anatamani tu apate kwa pasipokuwa na mpangilio, yani bila kupanga au pasipo yani unapata tu kwa mtu ambaye hukutegemea na wala hukutarajia, yani hukuwa na mipango. Unajua ile imetokea tu ile vu, unajiona tu hivyo, kwa unaanza kwa nini imekuwa hivi, kwa nini imekuwa hivi. Lakini kwa mtu ambaye ulikuwa umepanga na ulikuwa una wish siku moja itokee ukiwa na furaha, samahani, kuna watu wanakata mti nje, ndio maana imetokea hiyo sauti kidogo. Kwa hiyo unakuwa ulipanga, unatamani yani iwe hivyo. Kwa hiyo hata kwangu Mungu amenisaidia ikapitia kwenye kile kitu ambacho nilikuwa nikiomba. Mimi ni mama wa mtoto mmoja ambaye nitasema nilipata nje ya ndoa au nje ya mahusiano yaliyokuwa sahihi, nje ya pasipokuwa na mpangilio, pasipokuwa na kutarajia, unakuta tu Mungu amekujalia, amekupa kitu kama hicho. Lakini ilikuwa ni siku zote naomba Mungu kuwa kama nilifanya kosa, sitamani tena irudie kosa lile lile. Basi Mungu nisaidie, hata kama nitachukua kipindi kirefu kuingia kwenye ndoa au kupata familia nyingine kwenye njia halali ambayo Mungu inampendeza, basi yani wakati wangu nipate familia kwenye sehemu sahihi, kwa kipindi sahihi na kwenye mipango yangu na kwenye mipango ambayo Mungu anafurahia iwe. Na mimi namshukuru Mungu sana sana sana, na nitaendelea kumshukuru Mungu kwamba Mawazo yangu, ndoto yangu, maombi yangu yalipitia mle ambamo nilikuwa nina wish siku zote iwe. Kwa hiyo very soon natarajia kumkamata mtoto jamani kwa mwaka huu. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nimepotea na kuumwa kwa hapa na pale. Unajua ukiwa mjamzito na nini, kuna vitu vingi vingi unapambana navyo hapo, mara una hivi mara vile. Alafu kwa kitu ambacho nimejifunza kikubwa zaidi, ukiwa umetoka nje ya Afrika, kuna mwili wako vile unavyokuwa kama umechange. Kwanza ni mwili unakuwa kama vile ni sawa, tunajua kuwa ukiwa nje ya Afrika unafanya kazi sana, lakini ukirudi kwa upande wa nyumbani Afrika, mwili wako unakuwa kama vile umelegea, yani umelegea au kama umelemaa fulani hivi. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwako kuhandle vitu fulani. Kwanza umechange kwa sababu ya vyakula. Pili, umechange kwa sababu ya mazingira. Tatu, umechange kwa sababu ya ile hali ya hewa na nini, vitu vingi unakuwa vimechange. Kwa hiyo ni lazima inakupa tabu kidogo. Kwa hiyo namshukuru Mungu jamani, supplies kwa wale wote, endeleeni kuniombea na imani mlikuwa mkiniombea pia, mlikuwa mkinitafuta kusema dada vipi, anaendeleaje na nini. Namshukuru Mungu niko salama, niko kwenye wanaita nini? Wanaita maternity, eh? Nipo kwenye kipindi cha maternity ambacho na tunza kiumbe changu ambacho Mungu amenijalia. Kwa hiyo natarajia kupata mtoto mwaka huu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, naendelea kumshukuru Mungu siku zote, kila siku, yani kila inapoitwa leo namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nikiwish siku moja isiyokuwa na saa hata dakika, yani kuelewa kuwa ni, lakini siku moja Mungu aje anitendee, na nashukuru Mungu amejibu maombi yangu. Nawapenda sana wajari, na nimerudi kwenu sasa, nitakuwa naleta video hapa mbalimbali. Sijaacha kuwapa opportunity za kazi kama kawaida. Kwa wale wenye namba yangu wa WhatsApp, wao nitafute pale. Kwa wale wasiojua napatikana kwa njia gani, nitafute kwenye Facebook pale kwa jina la Jemimah Msalike, utanipata. Uliza kuhusu mazingira ya kazi, unapataje kazi, utaondokaje, prosesi zako zikoje, usalama wako ukoje, kila kitu. Weka komenti yako pale, mimi nitakupata na nitakupa majibu yako ipasavyo kabisa. Nawapenda sana na wajali na wathamini. Thank you so much. Kwa wale wote ambao mlikuwa hamnioni, nimerudi, ila tu ni kwa sababu nipo kwenye mazingira yangu. Kama unavyoona hapa, nipo tu kitandani, nalala, napumzika hivyo na hivyo, na hendo, yani gift yangu ambayo Mungu amenipa. Thank you.